Mimi nikaamua kuachana nalo swala kitimoto. Baada hapo nikaenda sehemu moja hapa inaitwa River Road, nikaenda kuomba kazi ya jikoni ya chips.
Na hapo bado upo mkoa wa Pwani.
Bado niko mpoa Pwani pale pale picha ndege nako. Kwa sababu ile kazi nilikuwa nafanya kwa Matias na kaa picha ndege. Baada hapo nilipoacha kwenda tena nikarudi picha ndege, nikaenda kuomba kazi River Road pale. Sasa kimbembe sasa kikubwa nacho kule nilipokwenda kule pia. Yule jamaa tuseme alikuwa kama mnyanyasaji. Alikuwa kama mnyanyasaji vipi? Yaani tuseme mimi sijui. Na nilimueleza kwa bwana hii kazi mimi sina uzoefu nayo. Sawa, unaona bwana. Yaani kwa hata ile kumenya kiazi kwangu ilikuwa mtihani. Siwezi sasa. Sasa mimi naomba mimi naomba tu unisaidie kwa sababu mimi mwenyewe hapa bado na shida kibao, afu kiangalia hizi kazi mimi sizijui. Unabidi sasa kikubwa usinikasirikie. Inabidi unielekeze jinsi ya kufanya kama unahitaji kweli kufanya kazi na mimi. Sawa, anakubali. Lakini nikikosea kidogo tu, yani anaweza akachukua hata sufuria, yani chochote kitakachokuwa mbele halali yako yani. Yaani ukikosea pale unapokosea, chochote kitakachokuwa mbele halali yako. Hii swala likawa ni changamoto kwangu, lakini hivyo hivyo nikawa nafanya na Mungu anisaidie tu hivyo hivyo. Nikawa nafanya, baadaye nikaja nikazoea. Sasa nilipokuja kuzoea, na changamoto kubwa zaidi ni ambayo ni hayo pia sitokuja kuisahau. Siku hiyo bosi kwetu pale tushamzoea kumuita Bonge akaondoka. Alipoondoka na mkewe naye alikuwa na mwanamke wake hajaoa, anaitwa Jessica, akaenda kusuka. Alipokwenda kusuka, kumbe huyu Bonge ambaye ni bosi wangu mimi aliyenikaribisha pale katika kuhusu ile kazi, akawa anasikia tetesi kuwa mimi natembea naye.
Yaani unatembea na mke wa bosi.
Natembea na mke wake. Sasa mimi sijui na sijawahi kufikiria. Mimi muda wote bize tu natafuta maisha, nini nifanye, nitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa siku alipokwenda huko mimi natengeneza, akarudi pale akamuuliza Jessica yuko wapi? Kwamba Jessica katoka hapa, yeye akasema kaenda kusuka. Wapi? Akamwelekeza huko, kaenda maeneo ya huko. Akatoka pale haraka haraka akaenda mpaka kule. Kwenda kule akaenda nyumbani kwake akamkosa. Akaenda kule alipokisia yeye sijui anapoenda akaenda kusuka akakosa. Sasa muda huo aliporudi akawa naye kama amelewa, sio kama alilewa kidogo. Sasa sijajua kama ndo alikuja tu kwa alilewa vile kwa kunikusudia mimi, sijui. Sasa mimi mule ndani mule pamekaa hivi, pale kuna mlango mmoja ambao wa kutokea. Unaona bwana? Mimi ndo nimekaa kule kwa ndani. Sasa kasimama pale kachukua kisu. Alipochukua kisu ananiambia, "We Pasco, hebu niambie Jessica yuko wapi?" Nikamwambia, "Blaza, mimi sijui." Ah, hujui eh? Alafu wewe nakusikia sana. Sasa leo ama zako ama zangu. Sasa yule bosi mara nyingi kwa tunapendaga kutaniaga, japokuwa ni mkali, lakini nilijitahidi kidogo kumconvince. Sometimes tulikuwa tunataniana kidogo. Unaona bwana? Mimi nikawa labda nachukua matani. Sasa nikaona kachukua kisu. Leo ama zangu ama zako, nasikia unatembea na mke wangu, leo utaniambia ukweli sijui nini na nini. Sasa bahati mzuri zaidi, wakati kile kisu kakichukua akakishika, akawa anapiga piga chini katika ile meza ambayo tunaikaga pale nyama, labda kama mtu akitaka utumbo au nini au nyama choma au nini tunakatakata. Sasa katika ule ubao ulikuwa mrefu tu. Wakati amechukua kile kisu kile anakipiga hivi chini kwa hasira, kile kisu kikamchurupuka, tuseme kilimteleza, kikamkata zaidi ya vidole vitatu. Yeye sasa bado kakishikia kile kisu. Sasa wakati amejikata vile, sasa unajua utaratibu wa pombe bwana, sijui ukoje. Wakati umelewa ukijikata, yani damu inatoka kwa wingi sana. Yani dakika sifuri tu pale mbale ndani kama dakika 2-3, yani katika ule ubao ukiambiwa hapa kachinjwa ng'ombe au kachinjwa mbuzi, kama hujamuona yule mbuzi au kaondoka, unaweza ukaamini kweli, kwa sababu damu ilitapakaa afu kama inatiririka yani kwa haraka. Sasa lile tukio wakati linafanyika vile, kuna dada mmoja wa kaunta alikuwa analiona, akaja pale kwa haraka. Akamuuliza, "Wewe Bonge, kwani vipi?" Ah, huyu ananifanyia mke wangu, sasa leo ataniona sio nini na nini. Kwa kidogo akaja meneja. Wewe meneja naye anaulizwa, meneja naye ana nini vile vipi? Kumbe meneja naye alichochea kwa kumwambia yule Bonge kwa mimi anamwambia Bonge kwa mimi natembea na mke wake. Na kumbe meneja alikuwa sehemu moja ya kumwambia Bonge mimi natembea na nani, na mke wake. Alimwambia hivyo kwa sababu mimi na yule dada tulikuwa ni karibu sana, kwa sababu na utendaji wangu wa kazi tuseme aliupenda. Lakini Hatukuwahi kuongea jambo lolote baya kuwa ni mapenzi sijui kufanya nini, hakuna. Na zaidi yeye bonge ile alikuwa ananipa 5,000, lakini yeye sandemo ananipa mpaka 15,000. Unaona bwana. Sasa lile jambo sijajua katika wale madada wale kwa pale wafanyakazi, maana tulikuwa wengi wengi kidogo kama sita hivi. Sasa sijui alikuwa wanachukia kwa kusema labda ananionga, lakini yeye alikuwa ananipa vile kwa sababu ya utendaji wangu wa kazi. Na ukiangalia sehemu nilikuwa hata mbunifu, sehemu hata kama labda vichips mpaka vidogo vidogo tu mimi na bondea bondea tu hivyo hivyo, wateja nini, kwa sababu pale najua wateja wanakuwaga wengi. Basi ile ndio kile kitendo alikuwa anafanya fanya vile, sehemu inaweza kawa labda ikatoka kwa foili ile ikija nini, mabosi wengine wanapenda tu kudonyoa tu, kila mbili tatu kashiba. Basi mimi nachukua ile foili naifunika, naambia bwana, naambia yes Jessica, nika hivyo hivyo, anaweka kwenye oven. Sasa kile jambo akawa yeye anafurahia nalo kutokana na muingizia pesa. Basi ndio naye kama naondoka ananiachia 15,000, same kama akifurahi sana mpaka 20,000, japokuwa mshahara wangu shilingi ngapi? 5,000. Sasa lile swala ambalo alikuwa analifanya yule kaka bonge, na watu walivyoliona haraka haraka pale, ikabidi watu walivyoliona ile swala, kawa tayari washaja wawili watatu pale, akamchukua yule bonge akaondoka. Mimi pale nilivyochurupuka nikaondoka. Japokuwa watu wengine nilikuwa nashawahudumia tayari nikawa nawadai, lakini hiyo nikaona potelea mbali. Mimi nikaondoka kutokana na nini? Usalama wangu. Hivyo ondoka. Baada hapo nikakaa kama siku mbili tatu hivi, bonge tena nikakuta yule tena anakuja wapi? Nyumbani. Sasa baada ya kujithibitisha, sijui yule dada alimthibitishia, si alifanya nini, kanifuata tena nyumbani. Oa dogo vipi? Nikamwambia fresh. Akaja pale akakaa kwenye nini, kipindi tayari nishanunua TV vyangu mwenyewe, akawa pale tunaangalia angalia movie. Ah, dogo nisamee, sijui nini, naomba rudi kazini, kutokana alirudi vile kuja kuniomba msamaha kutokana na utendaji wetu wa kazi tulikuwa tunafanya na nini. Basi sasa mimi nikawa na hofu sasa, isije tena huyu sasa hivi kalinitishia, sije tena baadaye nikajilei hapa kanitumbuza kisu kutokana na kajikata, maana vidole vyake hata mpaka leo ukienda kumwangalia kama vilema fulani, kwa sababu yani vile vidole kile kisu kilichimba, yani kilichimba haswa, yani kilichimba kabisa, yani mpaka kwenye kiangalia, yani si nisemaje. Sasa mimi sasa nikawa na hofu sasa, nikisema nirudi kule isije ikawa tena kashapata chambo ya kuwa karibu naye akanichoma kisu nikafa kabisa au nikawa kilema.
Kwa muda huo anakuja nyumbani kwako kukuomba msamaha. Pengine alikwambia hizo habari alizisikia wapi?
Kikubwa alielekeza tu kwa bwana samani hivi na hivi, lakini mtu mkubwa ile mdaja alimtaja meneja, na kuna mdada mmoja ila jina lake nimemsahau pia huyo naye alimtaja, na watu wengine hawakuweza kunitajia, ila wale watu kutokana na nipo nao karibu muda wote, na yeye kilikuwa kisa kikubwa cha kuamini kuwa kweli ili swala lipo, na kwa sababu nakaambiwa ni na mtu zaidi ya mmoja, unaona bwana, akawa ameamini lile swala. Lakini sasa mimi baada ya kuniomba kuja msamaha kuja kufanya kazi, nikawa nafanya kazi, lakini nikawa nakaa naye mbali mbali, nikamwona tukakasirika, nikaona ni kama vile baadaye yeye mwenyewe ile swala ile jambo ikawa kama vile lina amenielewa kuwa mimi kitu gani sitaki. Akanikalisha tena chini kwa mara ya pili, kwamba dogo, nikamwambia ndio brother, sawa nakuona unafanya kazi ila yani hauko uhuru. Nikamwambia kivipi brother? Nikamwambia da, mimi mtu mzima. Akaniambia mimi mtu mzima. Hiyo kwa mtu anapokuwa tofauti najua kabisa. Dogo, japokuwa ndio unaamua kufanya kazi, lakini naona unaniogopa sana mimi. Nikamwambia kama mlitambua hilo, sasa je, mimi najithibitisha vipi usalama wangu? Akaniambia dogo, mimi nakuthibitisha kuanzia sasa hivi hapa, na Mungu anasikia. Na kidogo swala lile alivyoliongea yule, mimi nakwambia sasa hivi na Mungu anasikia, mimi swala hilo yani limeisha. Hawa wanawake tu, mimi kiangalia sijaoa, akaanza kunipa vikwazo, afu kiangalia ndo mdonda wanagombana gombana, mimi nitaachana naye muda wote, si ndio, naomba tufanye kazi nini na nini. Kwa basi poa bro. Kidogo pale nikaamua kufanyaje sasa, kidogo nikaamua kujiachia fulani hivi, yani najiachia yani hivyo yani. Baadaye ona mambo magumu na nini, nikaamua kuondoka zangu. Nilipoamua kuondoka nikaendelea na biashara zangu zingine, nikawa tayari shughuli zangu za jikoni nishazijua, nikawa nafungua fungua mimi vigoli vigoli vyangu nafanya. Baada ya hapo sasa nikaamua sasa kumchukua mdada mmoja huyo wa Kinyarwanda. Nilipomchukua mdada wa Kinyarwanda nikawa naishi naye ndani. Sasa yule mdada kumbe nilimkuta na mtoto wa mchanga, maana alikuwa anakuja pale kwenye kigoli langu, maana anauza uza chips, anauza pale, alikuwa na biashara yake kubwa, anauza nini? Mayai. Anauza, anachukua mayai huko mjini huko, si wapi mwenyewe anakuja anauza. Sasa mbaya anachukua mayai mpaka tray 10 tray ngapi ananiachia hapo. Hapo tayari nishamia wapi kwa Matias, kuna grocery moja inaitwa kwa Mwenda. Ananiachia pale. Baada hapo yule dada Sasa siku ile namuuliza bado babake yuko wapi mtoto? Akaniambia babake huyu bwana tangu mjamzito babake dereva malori kanini. Basi nikaona yani ilitoka kama kumuonea huruma fulani, kumbe ndo najiingiza kwenye moto. Basi baada ya hapo yule dada nilipokuwa naye katika mahusiano na mtoto kile, nikajaribu kumlinda linda mpaka kidogo alipokuja kuchangamka ndo tukawa tunajiachia katika mambo yetu ya nini na nini, mpaka mtoto akaja kuwa mkubwa kabisa, anaitwa Imrani. Imrani kimtuma maji hapa na pale naye anaenda katika kashachanganya hata kutembea. Kumbe yule dada mimi sijui alichokipanga katika nafsi yake na sijui amepanga kitu gani. Unaona bwana, siku hiyo mimi nimetoka zangu nyumbani na mwaga nenda zangu kazini. Da! Sasa kule nipo kule kazini najikuta kama vile yani unajua kama kitu kinapotaka kutokea tena. Yaani unajikuta kama vile yani kama mwili haupo sawa. Sasa wale kuna mdogo kwani vipi? Alikuwa anapenda tu kuniita bosi bosi. Ambao sasa mimi nawakataga ile jina. Kwani vipi mbona tukuelewi leo? Mbona mimi mbona kumbe yule dada anasuka nini mipango. Sasa nilipokaa kama alikuwa tayari kashatengeneza mipango, yani mipango yake kwa nini afanye. Nikaa hivi, yani kitendo kile cha kutoka pale kama masaa 6-7 hivi narudi nyumbani. Yani mle ndani nimekuta hakuna hata kitu kimoja. Na kipindi hicho ndo kuna kikubwa zaidi na deni kule kama la 300,000. Ile TV ilikuwa ya 500,000, nikatoa 200,000, bado 300,000. Hizi screen touch. Na kuna watu ambao kama wamenidhamini fulani. Na kuna baadhi ambapo kuna hela ambayo tunajua yani alinisafisha. Baada ya hapo ndio nikafanyaje? Yaani kama kaanza kupagawa fulani. Yaani katika tukio ambalo nalo pia lilitokea kubwa. Nikaanza kama kupagawa fulani marafiki zangu nini, kaanza kunituliza tuliza na nini na nini. Kwa nahisi kwa nini mikosi.
Na pengine wakati unakutana na huyo binti, ulijuana naye kwa njia hii, pengine labda kuwa na rafiki yake au ndugu yake. Tungependa kujua zaidi, yani mlijuana juana vipi mpaka ukamwamini na kumweka ndani?
Ya huyo ni najua sasa hivi kalini tulikuwa nayo sijui kalini ikoje. Yule binti baada ya kujiona mimi na yeye kukaa kidogo, kumbe walikuwa mapacha. Walikuwa wanaitwa Kulwa na Doto, na pia kazi yao hiyo ya kuuza mayai. Baada ya hapo kabla hatujaishi ndani ikabidi tukachukuana tukaenda paka kwa dada yake kule, dada yake akanijua. Basi baada ya hapo nao akawa anakuja kuja kazini mpaka tunaamua kuwa tuishi mimi na yule binti. Dada yake pia naye pia ile swala alisapoti kwa fresh tu mdogo wangu hivi na nini, na akanipa moyo fulani hivyo. Lakini baada ya hapo alichokuja kunifanyia siku hiyo, baada ya kwenda pale mimi baada ya kwenda pale, baada ya vitu kuvininiu alivyoniibia, ikabidi moja kwa moja nimpigie simu dada yake. Nilipompigia simu dada yake Kulu akaja. Alivyokuja akasema, mbona shemeji unalia? Bada shemeji, ukiwaga wewe ukitokaga huko ni mtu ambaye ni wa kukaa na mdogo wako ndani hata masaa 6-7 ndani, na mazingira ya ndani unayajua vizuri. Hebu ingia kwanza humo ndani ukione. Yaani ile dada kitendo cha kuingia, yani kufungua ule mlango na kuchungulia hivi, nahisi alipiga ukunga yani pale pale, yani yeye mwenyewe. Unaona, yani swala likamstusha vibaya. Ndo kafanya hivi mdogo wangu. Kunyanyua simu akasema mimi nipo kuna sehemu moja napenda kupaki sana IT misugusugu siji wapi hapo. Unaona bwana? Ndo tayari yani kashachukua IT anaondoka, anaelekea Kahama. Akishafika Kahama pale ni rahisi ya kwenda Rwanda. Ana alipoongea hivyo ndio kama kauli yake ilikuwa ya mwisho. Yani simu ile yani kila ukipiga haipatikani tena. Baada ya hapo ile akaniambia bwana basi haina taabu, ngoja mimi niongee na mama, najua kule katika njia zao wenyewe, sio kama kupiga simu TV katika njia ya nchi kwa nchi. Basi baada hapo sasa akaongea katika njia ya WhatsApp kama siku tatu yake hivi, akasema hajafika hajafika. Basi mimi kutokana na ile hali ya pale nako tayari nishaingia kama na nini, ukiangalia first time nilikuwa na madeni madeni, basi vile vitu vya pale kulikuwa na vifriji kidogo nikaviuza uza, nilinunua tena kitanda na kigodoro kule kazini, na bado na nazidi kupagawa, sielewi. Kaamua tu nirudi zangu nyumbani. Niliporudi zangu nyumbani Mng'aru, kakakaa siku mbili tatu, Nikaja kuishi kwa dada Bungu. Kakaa hapo Bungu, nikakaa Bungu hapo, Mwenyezi Mungu akaninyosha mkono, kalimalima kilimo changu cha ufuta, lakini kilimo kile swala zima la kilimo lilinipa changamoto, maana tangu nizaliwe sijawahi hata kumiliki nusu kusema hii ya kwangu. Na brother naye alipokuwa anipanipa moyo lile swala da, kama brother ndaliweza, akaniambia mdogo wangu kama nataka hela mara moja kwa huku kwetu kilimo. Basi nikakomaa. Nilipokomaa mwaka wa kwanza nikafeli, mwaka wa pili ndio nikapata hela. Nilipopata hela nikanunua kiwanja, nikajenga tu nyumba kawaida hizi. Unajua kule kwetu tunapenda kujenga tu nyumba za miti na nini, nikajenga vifaa vyangu viwili. Baada ya hapo nikasema ngoja nikajichanganya, ndio nikaamua nije zangu huku mpaka sasa hivi. Kwa hiyo changamoto zilizonipitia mpaka sasa hivi ni changamoto nyingi sana.
Basi niseme asante kwa kuwa nasi siku ya leo. Pengine una jambo gani la kumalizia malizia, aidha kuwashauri hao watu ambao wanatufuatilia sasa hivi hapo, aidha mabosi au vijana kama wewe, ni ushauri gani ambao unao sasa?
Mimi ushauri wangu ni kuwa naomba kama kuna mtu au watu ambao wakuweza kuniwezesha kivyovyote maisha, maana maisha yangu bado mpaka sasa hivi ni hafifu sana, ni mabovu, sijui niongezee wapi na sijui naelekea wapi, ila katika swala zima mimi kazi yangu ambayo ipo katika taaluma yangu mpaka sasa hivi ni masuala mazima ya uchomaji ya jikoni ambayo najishughulisha nayo.
Pengine watakupata vipi kama una namba hapo, aidha una account Facebook au Instagram, ungependa kuwatajia hapo sasa hivi?
Namba yangu ni 0783 97 70 55. 0783 997 70 55.
Basi nikushukuru.
Asante.
Bana, mfuatiliaji yetu wa Fety Media, nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi toka hapo mwanzo mpaka sasa tunafikia ukingoni kabisa wa kipindi hiki cha mkasa, na leo tulikuwa na bro wetu hapo mnayemuona, amezungumzia mengi mengi sana kuhusiana na maisha na masaibu ambayo amemkuta, changamoto mbalimbali za maisha, na pia mwishoni amemalizia kwamba pengine una uwezo wa kumsaidia chochote, msaidie, na kaacha namba yake hapo, mtafute kwa ajili ya kazi, na anakwambia taaluma yake yeye ni masuala ya jikoni jikoni, kuchoma nyama, kwa hiyo utamtafuta. Na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, kulike na kutoa comment kuhusiana na vipindi ambavyo vinaruka hapa Fety Media. Fety Media, better for life.